Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tunashukuru Mungu tena kuwepo mahali hapa leo, na ninashukuru kwa sababu leo watu karibuni wengi wameitika kuja. Wiki jana tulikuwa wachache, lakini leo naona umati umeongezeka kidogo. La kwanza ni kumshukuru Mungu kwa ulinzi na baraka ambazo Mungu anatukabidhi, anatupa kila leo, anatukirimia neema yake. Tunapata neema yake ya kila siku. Kulala tu na kuamka ni bahati, na pia kupata neema ya kufika hapa ni neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine hivi wako manyumbani, wengine wamepata shida za magonjwa, na inawezekana wengine wamebadilisha majina, na wengine wameamka wakiwa viungo vimoja vimetoweka, vimetoka, wamekumbana na ajali. Lakini sisi, mimi na wewe, tuko wazima, ni lazima tumshukuru Mungu. Bwana atukuzwe. Jina la Bwana libarikiwe. Pia tunashukuru kanisa kwa ushirikiano, jinsi tunavyoshirikiana katika kazi, katika mambo yote tuko pamoja. Nuru Hai tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja, tuko pamoja, tuko umoja. Na kinachoonyesha ni alama, ni mambo ambayo tunayafanya yanaonyesha kwamba tunashirikiana katika kila kazi. Tuna tangazo moja la kwanza ni kwamba tunataka tuwaambie kanisa kile ambacho tulikuwa tunasubiri tumekipata. Tulikuwa tunasubiri nini? Tukubaliwe kujenga, kumaliza jengo. Na ingawa tumepita katika shida, tumekuwa na maadui wengi ambao walienda kutusaliti. Bwana Yesu asifiwe. Palipo na kazi ya Mungu lazima pawepo na maadui. Maadui wa msalaba wa Yesu lazima wawepo. Eti wamebomoa kanisa, walitaka wabomoe kwa sababu wana utajiri, wana nini, wakabomoa, lakini jengo halikubomoka. Ni vile. Lakini Mungu ni Mungu. Tuliomba Mungu pamoja na kwenda kuonana na viongozi, tukajitetea, na pia walifika hapa wenyewe wakaja kuona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo siku ya tatu tulipokea kibali cha mkuu wa makazi kwamba tumalize jengo. Haijatosha, tupige vigeregere mpaka mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Katika maombi matano ambayo umoja wa makanisa tuko